Lakini jambo la pili, weka akiba. Weka akiba. Kwenye kitabu cha Mithali anazungumza kwamba hata wanaitwa sisimizi na wengine wanaweka akiba kwa ajili ya kujilinda na majanga ya baadaye. Na mara nyingi unaona kuna nyakati zikifika kwenye hali ya mvua, kajua kakipiga kidogo, kuna vitu wanacheua kwa nje, sawa? Akiba yako unaweza ukaweka kwenye maeneo yafuatayo. Weka kwenye vitu tunaviita banks, pamoja na CRDB, benki yangu, NMB, Equity na kwingineko. Lakini unaweza kuweka kwenye vitu tunaviita wallets, yani pouch, kama Airtel Money, Tigo Pesa, Halopesa na wenziwe. Kwa hakikisha unaweka akiba. Lakini akiba hiyo unaweza kujibana, kwa sababu kuweka akiba ni kiwango cha juu sana cha kujibana. Sawa? Kuna vitu kitaalamu tunasema luxurious goods, eh? Hata kunywa bia ni luxurious, si ndio? Lakini unaweza kupunguza idadi ya bia. Kwa mtu ambaye ana kipato cha chini, weka akiba asilimia 10 mpaka 30 ya mapato yako. Kipato cha kati weka asilimia 30 mpaka 50. Kipato cha juu weka asilimia 60 mpaka 90. Ndipo utaona kwamba uchumi unawezekana. Lakini kama kila unachopata ni kwa heri mwalimu, tutatafutana sana. Kumbuka nimezungumza weke asset zako kwenye vitu vya msingi ambako unaweza kuhifadhi kwa lengo la kupata interest, lakini kwa lengo la kuhifadhi ili usitumie vibaya. Sawa? Fedha ulionayo mkononi hatuiiti fedha, tunaita matumizi. Sio tunaelewana? Mimi nikitembea na mke wangu sehemu, kila mtu ananiambia, hiki unakionaje? Na kwa sababu cash, I buy it. Sawa, ili mke wangu afurahi. Sio ninavyokuwa, eh? Kwa hiyo hakikisha unaweka akiba. Lakini kitu cha tatu, tafuta changamoto za jamii na uzitatue. Money is the reward after resolving and solving people's problems. Kama hauwezi kutafuta changamoto kwenye mazingira ulionayo, you will never be rewarded money. Ili uweze kupata fedha, hakikisha unatafuta sehemu ya kuchukua pesa kwa kutatua changamoto za kijamii. Lakini jambo la nne, fanya biashara unayoiweza na kuipenda na sio mambo ya kuiga. Usiige biashara ya mtu. Sikiliza moyo wa ndani, kile ambacho ungetamani kukifanya na ukifanya. Lakini jambo jingine, biashara njema ni yenye umri walau kuanzia miaka 2. Usije ukafanya biashara leo, kesho ukaacha. Biashara njema nasema hivi ni miaka angalau mingapi? Consistency, angalau kija kwangu kushauriwa kibiashara, una at least miaka 2 ukaniambia biashara imegoma, naweza kukubaliana na wewe. Lakini una miezi 3 unasema imegoma, hakujaanza kuchangamka bado, bado watu hawajakufahamu. Sawa? Lakini kingine, anzisha kampuni badala ya biashara binafsi. Tumeelewana? Kwa sababu kampuni inakupa wewe fursa. Nafikiri Bwana Mwita anafahamu. Ukiwa unafanya biashara mwenyewe, kodi yake pia ni kubwa. Huwezi kusema nimenunua gari, TRA akakusikiliza. Lakini ukiwa una kampuni, ukisema nimenunua magari mawili, ana kodi inashuka, si ndio Bwana Mwita? Aha. Kwa hiyo nafikiri tumelisikia. Lakini kingine, set priority goals. Unaanza na nini? Unafuata nini? Unamaliza na nini? Usiwe na papara ya kufanya vitu vyote kwa mkupuo. Wewe baba yako sio Dangote, sawa, wala sio Bill Gates, sio Bezos na sio Jack Ma. Kwa ufanya vitu kwa kuseti goals. Msimu huu nitafanya kitu fulani mpaka level fulani, msimu mwingine nitafanya kitu fulani mpaka level fulani, ndipo vitu vyako vitatimia. Ukitaka yote kwa pupa utavikosa vyote. Eneo la uchumi nimemaliza. Eneo la sayansi. Eneo la sayansi, kitu cha kwanza, fanya mazoezi sahihi kuweka afya yako thabiti. Sawa? Hakikisha unafanya mazoezi, kwa sababu Bwana Mwita, sisi hatuhitaji kilogram that you own. Tunachotaka ni wewe unaweza kuleta nini kinachozalisha. Hakikisha afya yako umefanya mazoezi. Kama unashindwa mazoezi, Unatafuta diets. Hebu fanyeni diet. Hii inakusaidia kuishi muda mrefu. Lakini kingine, pendelea kuchunguza afya yako walau hata mara 3 kwa mwaka au mara 4. Nenda tu kacheki, waambieni niangalieni nikoje, hata kama haujisikii kuumwa. Kwa sababu tunao watu wanaanguka pressure walikuwa hawajui. Wanapata sukari walikuwa hawajui. Wana madonda ya tumbo walikuwa hawajui. Lakini alikuwa sasa kuna muda tumbo linauma asubuhi. Kuna muda. Kwa hiyo cheki afya yako. Lakini kitu kingine, tumia mlo kamili ipasavyo, hata kwa kudonyoa donyoa. Atuangalie ukubwa wa chakula unachokula. Kuna jamaa juzi nasikia anasema mimi nakula kilo 2. Inayo sifa. Kilo 2 umekuwa tembo. Mashindano na wanyama wakubwa binadamu. Kwa hiyo hakikisha unapata diet kwa kula kitu kidogo kidogo. Na kushauri hayo ili aweze kukusaidia wewe, kwa sababu tunakuhitaji. Unanihitaji mimi na mimi ninakuhitaji wewe. Kwenye eneo la saikolojia, ujenzi wa tabia yoyote yoyote ile unayoitaka unachukua muda wa siku 21, first period ya kwanza. Kama kuna kitu kwenye maisha haukitamani, unataka kukibadilisha, unafanya siku 21. Kama hicho kitu kimekubu kwamba hata siku 21 kimeshindikana, unafanya siku 365. There your behavior will change. Kuna vitu kwenye biashara ukipata hela unatumia zinaisha, lakini unatamani uache. Nafikiri kina mama ni mashahidi. Kuna msimu wanakunywaga sana Pepsi. Sio kwa nini wamama wanakunywa sana Pepsi asubuhi, mchana na jioni. Baadaye kitu chochote ukifanya kwa siku 21, yaani wakati kuku anatamia mayai, si ndio? Wakati anatotoa, kimeshakuwa sehemu ya maisha yako, kimeshakuwa tabia yako. Ukitaka kukijengua unafanya the same practice. Lakini kingine, jenga hisi njema kwa kila mtu. Usiishi maisha ya hofu. Hofu ni mbaya. Yaani kila mtu anayekuja mbele yako unamwona, huyu anaweza kawa mwizi. Hapana. Achana na hizo perceptions za namna hiyo. Lakini hapo hofu na mashaka ni adui mkubwa sana wa afya ya akili. Afya ya akili kinachoibomoa kikubwa sana ni hofu. Watu wa crypto wanaweza kuwa wanaelewa kwa nini huwa wanaondoka sokoni. Alafu washaondoka wanasema, aya, ningebaki, ona ilikofika. Tatizo ni hofu. Sawa? Kwa hiyo usipende kukaa una mashaka mashaka na watu. Usimwekee mtu dau lisiloisha, kwani litakuharibu taratibu. Watu wengi mimi huwa wananiambia kama mtu atashindwa kuishi na wewe, yeye ndo ana makosa. Yaani mimi huwa naishi maisha ya kufurahi tu. Wengine wananitaga mzee wa ha ha ha. Kwa sababu ndo nilivyojijenga. Mimi sina moyo wa kumweka mtu. Kwa hiyo hakikisha usiwawekee watu dau, kwa sababu leo ukimchukia Mwita mfano, kesho akija mtu ambaye sio Mwita, kwa sababu una majeraha ya Mwita, akijichanganya unamuunga kwa Mwita. Wakati huo unamwita anaweza kaa juu kama umemchukia. Kwa hiyo jitahidi usimwekee mtu dau lisilokuwa na mipaka. Kila binadamu ana matatizo ya afya ya akili, ingawa tunazidiana, hivyo tujifunze kuvumiliana. Hakuna binadamu duniani asiyekuwa na tatizo la afya ya akili. Sawa? Sasa kama naweza hivi kichaa ukimkutana barabarani kakurushia mawe, naona shika jiwe jingine unamrushia, si ndio? You just run away, si ndio? Huyu amevurugwa, huyu amechanganyikiwa. Ndivyo watu wanavyovurugwa hivyo hivyo. Kwa hiyo jifunze kuwavumilia watu, kwa sababu kuna wakati ambao na wewe wanashindwa kukuvumilia, lakini wanaamua na kubeba ili maisha yapate kwenda. Dalili za kwanza za mtu kugundua kwamba ana matatizo ya afya ya akili. Kitu cha kwanza, anakuwa na hasira ambazo hazina sababu. Mtu amekukanyaga tu, basi kwamba very sorry. Ah, ulikusudia bwana. Huwezi kunikanyaga namna hiyo bwana. Ulikusudia? No. Ukishaanza kuona dalili hiyo ni tatizo hilo. Mawazo mabaya. Yaani kila mtu unachokifikiri ni negative. Kila unachokifikiri, ukikaa tu kufanya meditation unagundua unavyowaza vyote ni matatizo, havina maana. Lakini kukosa utulivu.
Kila kitu just rush. Rush, even in business. Yani mtu ana rush. Nadaka hiki, fursa, nadaka hiki, acha nadaka hiki. Hapana. Hayo ni matatizo tayari ya afya ya akili. Lakini kingine, kukosa usingizi. Yaani mtu kila siku yeye yuko macho tu, kama sungura. Kila siku ukiona tatizo la namna hiyo unatakiwa kutafuta utaratibu wa kujitibu. Lakini ukiona unaanza kupendelea sana kula sukari na chumvi. Yaani kuna mtu mtindi anaweka sukari, fresh anaweka sukari, anafika level hata maji anaweka sukari, anatafutia ladha. Kwa hiyo ukiona huo msimu ambao yani hata asipopata vitu vya sukari hajisikii comfortability, ni lazima vitafute. Soda zinazimana tu kwenye mdomo. Hilo ni tatizo kubwa sana, unakuwa umeanza kushambuliwa. Lakini kitu kingine, headache, maumivu ya kichwa ya kila mara. Yaani huku kunapiga, huku kunapiga. Ukiangalia plani ulizonazo hata hazipo, lakini kichwa kinapiga. Hilo ni tatizo pia. Kwa hiyo hakikisha unapokutana na vitu kama hivi unavitatua. Kipengele kingine, ishu za kijamii. Hakikisha unaishi vyema na jirani zako. Hawa ndio ndugu zako wa kwanza. Sawa? Binadamu yeyote analelewa na moja, familia; mbili, jamii. Hapo kwenye jamii ndo kuna kanisa, kuna masjidi, kuna sijui nani, kuna nani, sawa? Lakini eneo jingine ni mambo ya kitaaluma, au wote ni walezi ambao wanamlea mwanadamu. Lakini kitu cha pili hapo, shiriki kikamilifu matukio ya kijamii. Penda kama ni msiba kuhudhuria, kama ni sherehe, hata kama unaona kuna watu ambao tumeshika dini sana, kina Kalumuna, kama mtu sio mlokole unamwona siwezi kuja bwana. Shiriki matukio ya nini? Ya kijamii, tena kwa weledi, kwa sababu sisi binadamu tunahitajiana. Matukio ya kijamii, ujenzi wa barabara, masuala ya kujenga mashule, masuala ya misiba, sherehe na starehe mbalimbali, masuala ya ibada ya pendeni. Lakini eneo la uongozi, eneo la uongozi, kama una shauku ya kuongoza kwa umadhubuti kabisa, ni lazima ujifunze kujizuia. Huenda kuna watu wanatamani kuwa viongozi ama ni viongozi pahali. Penda kujicontrol, ile self discipline and self control. Hiyo ni sehemu maalum ya kutumikia Mungu na watu. Penye wengi kuna mengi. Sikiliza, kuna sometimes sisi ambao tunadili na social issues, mtu anaweza kaja inbox tu hata salamu hajakupa. Mbona sielewi hapa kwenye hizi bata sijaelewa. Sasa rafiki yangu ni yote nimeamkaje? Unaona? Kwa hiyo sasa kama kiongozi ni lazima uwe na the art of leadership, uweze kumsaidia. Lakini jifunze kwa kina maadili, miiko na taratibu za uongozi. If leadership needs secrecy, I say uwe secrecy sana. Tena kwetu sana. Tena sio kidogo, nasema sana. Sana tu. Kama issue inahitaji usiri, weka usiri. Lakini chagua aina ya uongozi upendao. Tuna aina tatu za aina za uongozi. Tuna uongozi wa mwanamke, tuna uongozi wa mtoto na tuna uongozi wa mwanaume. Sasa sitafafanua sana. Uongozi wa mtoto, anapenda kuchezea matoi, anapenda kuletewa zawadi, anapenda kudanganywa. Huko kwingine sitagusa, unaweza ukachakata mwenyewe ukaelewa. Lakini uongozi ni utumishi na si kutumikiwa. Anayetamani kuwa mkubwa na awe mdogo, awatumikie wengine. Si unaona tunavyowatumikia? Mpaka wife ameadapt yani. Ikifika tu saa 3, saa 3:30, saa 4, TV amechoka nini, naenda anapumzika. Anasema utanikuta. Kwa sababu tunatumikia watu. Kwa hiyo mshukuruni kwamba ameelewa majukumu tulionayo. Lakini eneo la maarifa, Na ndio litakuwa eneo letu la mwishoni. Penda kusoma sana vitabu ambavyo vinahusiana na vile unavyovihitaji kwenye maisha yako. Sio kila gazeti lina taarifa inayokuhusu, sio kila television ina taarifa inayokuhusu. Lakini uwe na obi maalum. Kuna mtu ukimuuliza, wewe unatamani kuwa nani? Upande mtu amegundua uboda lakini anakuwa hajui. Yaani hata yeye anachokipenda anakuwa hajui. Hususan sana tunasema upande wa kina mama. Upande wa kina mama. Yaani leo si mnaona mmependeza hivyo? Kesho anaweza kukutana mtu amesuka msuko wa 500, sasa nimeuelewa huo. Nataka hivyo hivyo wa 500. Sasa uwe na obi ya kuchagua vitu kwamba hivi ndo nataka vinizunguke na hivi sivihitaji. Lakini chagua watu wa kukupa maarifa ambao wanakuinspire na kuaspire ili uende mbele. Tabia ya akili ya mwanadamu, tunachoka. Sawa? Hata ibada, yani ibada tu zile. Wakiuka tu taratibu, tutaamka saa 12 kwenda maombi. Mara ya kwanza unaenda, sawa? Mara ya pili unaenda. Law of marginal utility inakataa. Ukienda mara ya tatu kitu kikizoelea, sasa ile nguvu ya kukihitaji inaanza kushuka. Kwa unahitaji watu ambao wanakuwa wanakupushi, nenda mbele. Nenda mbele, usirudi nyuma, nenda mbele. Ndivyo ilivyo. Ndio maana unaenda kanisani na kwenye misikiti na kwenye vyumba vya ibada, ukaona mwaka huu kubarikiwa bwana. Utanunua magari, ndio amina. Hata biashara sometimes hujawa nayo, lakini ile inspiration, someone to aspire you, inakupa nguvu. Lakini usiache kujifunza kwa vitendo. Sawa? Usiwe ni mwana theoretical ambaye anajifunza anaishia pale. Uwe ni mtu ambaye ana drive. Kinapokuja kitu ukijifunza unaingia kwenye vitendo. Yaani mimi ukiniambia kujifunza mapishi, nikaenda YouTube nikaangalia keki wanapikaje, wanapika hivi sasa, nimeshaijua tayari. Nikija kwenye realistic ndo nagundua hamna nilichopata kwenye kujifunza. Kwa hiyo jitahidi kujifunza kwa vitendo. Na ninaweza kurecommend mwishoni vitabu ambavyo unaweza kusoma vya tabia. Vitabu vya tabia. Kitabu cha kwanza kinaitwa The Power of Habit cha Charles Duhigg. Power of Habit. Kitabu cha pili Atomic Habits. Kuna namna huwa nasema spiritually we communicate, ndio? That's it. Whether you have religion or not, but we communicate. Wakati wa mchana napitia status za watu nikaona mtu ameweka kitabu. Yuko wapi kwanza huyo? Kuna mtu aliweka hichi kitabu nikasema kwani ulikuwa unawasiliana na mimi? Hivi vitu nimeandika jana usiku. Nimekuta amepost hichi kitabu kwenye status yake. Yule kule, simama basi wakupigie makofi, ni mwanafunzi mzuri anasoma vitabu. Pigeni makofi huyo. Nikamwambia, ungeweza kuona ambacho mimi nilikiandika. Kwa hiyo kitabu na recommend ukisome, ni cha James Clear. Lakini kingine ni 365 Days with Self Discipline cha Martin Meadows. Ukiwasahau majina unaweza kuniambia ni kutajia au nikutumie. Nafikiri niishie hapo. Print money, make more money, live longer. Asante.
Asante sana Dr. Kaluma. Zoezi linalofuata, wangapi mmefurahia kwa mafundisho?